Hali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya na Mungu ameendelea kukuhifadhi mpaka siku ya leo. Namshukuru Mungu binafsi kwa fursa hii ya kipekee ya kuweza kuniwezesha tena kuweza kufanya kipindi hiki katika siku ya leo kama mwendelezo wa somo letu la nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Katika kipindi cha mwisho kabla ya kusitisha kwa sababu zilizo nje ya uwezo, tuliishia katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Leo kwa mapenzi yake Mungu tunajifunza katika mstari wa 13, kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Kwa hiyo mstari wa 13 ndipo hasa somo letu litakapokuwa linatoka. Lakini kabla ya kujadili katika mstari huo, kwanza ningependa tuweze kusoma mstari wa 11 mpaka mstari wa 13 wenyewe, kisha tuweze kuwa na mjadala katika mistari hiyo. Mstari wa 11 anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Kwa hiyo anayejizania kuwa amesimama na angalie asianguke. Mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Katika aya ya 11 kuna fungu la maneno hapa linalosema mambo haya yaliwapata wao. Katika mstari wa 11 anasema mambo hayo yaliwapata wao. Lakini maswali tunayoweza kujiuliza ni haya yafuatayo. Anaposema wao anamaanisha kina nani, na hayo mambo ni mambo gani? Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza wa sura hii mpaka kufika katika mstari wa 10, utaelewa hapo kuwa anaposema wao anamaanisha wana wa Israeli, hususani wale walioandikiwa katika kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hao ndio ambao waliokuwa wakiandikiwa. Mambo anayoyazungumzia Paulo katika mstari huu ni mambo yote walioyafanya wana wa Israeli ambayo yameandikwa katika mistari 10 ya kwanza ya sura hii. Mfano wa mambo hayo ni uasherati, ibada za sanamu, manunguniko na kadhalika. Lakini swali la msingi hapa ni kwa nini hasa Mtume Paulo aamue kukumbushia matukio haya ya wana wa Israeli kwa hadhira yake ya sasa? Jibu analitoa kwa kusema, na nukuu, mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi. Kuna msemo wa kihistoria unaosema ya kwamba historia hujirudia. Kwa hiyo lengo la mtume katika mstari huu ni kuonesha kwamba ikiwa tutarudia makosa kama ya wana wa Israeli, basi pia tutaadhibiwa kama wao walivyokuwa wameadhibiwa. Maisha ya Waisraeli wa kale ni fundisho kwa watu wa sasa. Katika Warumi sura ya 15 mstari wa 4, Mtume Paulo aliandika na kusema, yote yaliandikwa au yote yaliyotangulia kuandikwa, kwa maana katika Agano la Kale, Anasema yaliandikwa ili kutuonya sisi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anafundisha sana kuhusu hili alipokuwa akiwaonya Wakristo wa wakati wake kuhusu historia ya wana wa Israeli. Maandiko haya yote yanatueleza kusudi mojawapo la kuandikwa kwa maneno ya Mungu, ya kwamba kila mtu aweze kupata fursa ya kujifunza kupitia watu waliotutangulia. Katika kujifunza kupitia historia za watu wengine, tunatarajiwa kuiga yaliyo mazuri na kuacha yaliyo mabaya. Katika mstari huu wa 11 tunaaswa kutokufanya mabaya kama yale walioyafanya wana wa Israeli. Ndiposa katika mstari wa 12 anatoa tahadhari ambayo mtu asipozingatia maonyo yaliyotolewa anaweza kujikuta ameanguka kama wana wa Israeli walivyokuwa wameanguka. Tunasoma kuhusu maonyo ya namna hii katika sehemu nyingine za Agano Jipya. Yeye mwenyewe kwa mfano Mtume Paulo alichukua tahadhari hii kama alivyosema katika waraka huu wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27. Anasema hivi: hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Hii inaonyesha kuwa Mkristo anaweza kuanguka hata baada ya kupata neema, kama ilivyotokea kwa baadhi ya wana wa Israeli na hata kwa baadhi ya Wakristo wa Agano Jipya. Katika aya ya 13 anawageukia Wakorintho na kuwaambia, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maana ya mwandishi hapa ni kwamba Wakorintho wasije wakafikiri kwamba ni wao tu ndio wanaojaribiwa. Kila mwanadamu anajaribiwa kwa wakati wake. Ni jambo la kawaida kwa mwanadamu kujaribiwa. Waebrania sura ya 4 mstari wa 15 anasema kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe wakati akiishi hapa duniani alijaribiwa kama watu wote wanavyojaribiwa. Ingawa kila mwanadamu anajaribiwa, lakini mtume anatupa maneno ya faraja ya kwamba kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, basi hataacha tujaribiwe kuliko uwezo wetu. Maana yake ni kwamba kila jaribu linalotujia liko ndani ya uwezo wetu wa kulishinda jaribu hilo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 13 kinatuonesha jinsi tunavyoweza kujaribiwa. Tunasoma, mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Hiyo ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Kwa hiyo mlango wa kutokea katika jaribu lolote lile ni neno la Mungu. Kumbuka Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu. Pale kila wakati alipokuwa akijaribiwa alirejelea maandiko na kusema imeandikwa. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 unaweza kupata maelezo hayo kwa kina. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anatuambia ya kuwa shetani hana uwezo wa kustahimili pale tunapompinga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko shetani. Kwa hiyo shetani ikiwa tunampinga hana uwezo wa kustahimili. Lakini tunawezaje kumpinga shetani? Bila shaka Yakobo anatoa majibu katika mstari huo huo.
Anasema ukimtii Mungu, shetani hatoweza kustahimili mapingamizi hayo, bila shaka atakimbia. Lakini tunamtii vipi Mungu? Bila shaka ni kwa kufanya mapenzi yake. Yesu alisema hayo katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari kuanzia wa 21. Alisema si tu swala la kusema Bwana Bwana, isipokuwa ni juu ya kutekeleza mapenzi ya Mungu. Kisha kuanzia mstari wa 24 anatuonesha mapenzi ya Mungu ni kitu gani. Anatuambia mapenzi ya Mungu ni maagizo yake. Kwa hiyo tunapofuata maagizo ya Mungu, hapo tunakuwa tumemtii Mungu, na vivyo hivyo tunakuwa tumempinga shetani, na shetani hawezi kustahimili.